Suala la afya katika usafiri wa anga ni kitu kilichopewa kipaumbele katika kuhakikisha usalama wa waendeshaji pamoja na watumiaji wa vyombo vya usafiri wa anga ili kuhakikisha ustawi pamoja na utendaji kazi. Na katika kuzingatia umuhimu wa afya katika sekta hii, wapo madaktari maalum waliothibitishwa na mamlaka za usafiri wa anga ambao wamepewa majukumu ya kushughulikia vipimo pamoja na tiba. Naam, niko hapa kwenye ofisi ya Aerospace Medical and Training Center na moja kwa moja leo nitazungumza na mtaalamu wa afya ya anga huyu, na si mwingine bali ni Dr. Nasra Nassor.
Sasa hivi tunatumia sheria ya 2017. Kwa hiyo sheria ndogo namba 144 inazungumza masuala ya medical standard. Pilot anatakiwa awe na class gani, air traffic controller anatakiwa awe na aina gani ya leseni, private pilot license na hawa cabin crew. Kwa hiyo kila mmoja kwa namna yake anatakiwa awe na standard yake iliyowekewa kulingana na zile kazi zake anazozifanya. Kitu changu cha kwanza pilot akija ama cabin crew akija, ni tunaulizana baadhi ya maswali, historia kama na historia ya maradhi ama familia yake na historia ya maradhi tofauti, kama maradhi ambayo yanahusiana na afya ya akili na ya mwili, lakini pia kuna maradhi ambayo labda alifanyiwa upasuaji au alipata ajali na vitu kama hivyo. Baada ya hapo kuna vipimo maalum ambavyo tunamtaka huyu mwanaanga afanye, ikiwemo ni vipimo vya damu na vipimo vya x-ray ya kifua na vipimo vya moyo na masikio. Na kwa sababu ya umuhimu wake, kuna kipimo cha macho ambacho kwa pilot analazimishwa kabisa hiki kipimo lazima apime yeye, air traffic controller pamoja na cabin crew, kitu ambacho kitatupa sisi amani kwamba tunamrusha pilot akiwa ana uwezo wa kuona vizuri, kwa sababu macho ni moja kati ya kiungo ambacho kinatumika wakati wote wakati kwenye usafiri wa anga, na hasa kwa hawa pilot, namna ya kuangalia machine, namna ya kuangalia vitu ambavyo vimo ndani ya ndege, namna ya uwezo wake yeye ya kuangalia, labda alikuwa anaangalia checklist huku anaangalia vitu vingine kwenye machine, lakini wakati mwingine pia na kule nje anaangalia anaona kitu gani. Kuhakikisha kwanza wao wanasafiri au wanafanya kazi zao wakiwa hawana changamoto yoyote ya kiafya. Lakini jambo jingine ni kushauri mamlaka ya usafiri wa anga, ni kuzishauri kampuni za ndege na kushauri pia taasisi ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye tasnia hii ya anga. Kitu kingine ni kutoa elimu ya jamii, kuhakikisha watu wanauelewa kuhusiana na usafiri wa anga. Tunasafiri na watu ambao wanaenda kwenye mataifa mbalimbali, labda mtu anasafiri kwa sababu anaumwa, ametoka hapa anaenda India. Ni vitu gani tunamshauri, ni vitu gani namna ya kuvihandle vitu vyake, labda anaumwa, anahitaji labda oxygen kwenye ndege, anahitaji labda awe na baadhi ya vifaa kwenye ndege, anahitaji awe na dawa kwenye ndege. Kazi nyingine ya Aviation Medical Examiner ni kuwasaidia sasa kwenye masuala ya skills, namna ya kutambua kwanza zile dalili hatarishi, lakini namna ya kuzitatua dalili hatarishi zinazoweza kutokea, either kama pilot akipata tatizo la kiafya kwenye ndege, cabin crew ana uwezo gani au anaweza kumsaidia vipi pilot. Lakini pia tunafundisha cabin crew namna ya kuwasaidia other cabin crew. Kitu kingine kuwasaidia abiria ambao wamo ndani ya ndege, kwa sababu tunasafiri sasa hivi tunaenda China, masaa ni mengi, masafa ni makubwa, kwa hiyo kila mtu huenda akapata changamoto in one way or another.
Kuna tofauti gani hapa labda kati ya madaktari wengine na examiner au daktari wa usafiri wa anga?
Daktari ambaye anahusiana na masuala ya anga ni lazima awe amebobea kwenye masuala ya kujua aviation physiology. Ni lazima awe anaijua kabisa physics of atmosphere. Ni lazima aelewe changamoto gani mtu anazozipata ikiwa kuna mgandamizo mdogo wa hewa, ama tukiwa tunaruka kwenye Dreamliner, changamoto gani unahisi tunaweza tukazipata ikiwa itatokea labda decompression. Lazima ajue Compression ya ndege ama pressurization ya ndege inavyofanyika. Kama hatoweza kujua hivi, maanake hatoweza kutambua changamoto ambazo atazipata mtu ambaye anaweza kupata tatizo lolote kwenye ndege ikiwa kuna hiyo decompression. Kwa hiyo daktari wa kawaida atasoma medicine, baadaye atataka kuspecialize kitu kingine. Sisi unasoma medicine, baadaye utaenda kuspecialize moja kwa moja kutambua hizo physics of atmosphere. Utaangalia mwili wa binadamu unavyofanya kazi wakati wa akiwa katika hiyo anga ambayo hakutengenezwa yeye kama binadamu kuishi huko. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na tunaweza kuhimili changamoto za mgandamizo wa hewa kuanzia mgandamizo wa hewa 523 millimeter of mercury mpaka 760. Hapa ndio tuna uwezo mzuri wa sisi kuweza kupumua vizuri, ukapata oxygen vizuri, na oxygen ndio inatumiwa kwenye kila sehemu yako ya mwili. Sasa unapokwenda chini ama unapokwenda juu zaidi ya usawa wa bahari, ukitoka kwenye this level ukipanda juu hutoweza kupumua vizuri, na ndio maana ndege zote ambazo zinasafiri kutoka kwenye masafa ya zaidi ya futi 12,500 mpaka huko juu, hizi ni lazima ziwe pressurized. Kwa hiyo ndio maana ma engine makubwa huko, lakini caravan unaona ziko hapa zinatembea kutoka from the sea level up to 12,000 feet wakati, lakini sisi kwetu ni 10,000 kuja chini. Kwa hiyo ni kwa sababu uwezo wake wa kuweza kumsaidia binadamu wakati wako kwenye ndege. Vile vile unapokwenda chini, unapofanya scuba dive, maana yake mgandamizo wa hewa unakuwa ni mkubwa, na ndio maana samaki ukimtoa kwenye bahari ukimleta juu anapaparika, that is decompression sickness, kwamba kuna hewa nyingi ambayo iko kwenye mwili wake, unapomleta juu hewa inatakiwa itoke kwa sababu yuko kwenye sehemu ambayo ina mgandamizo mdogo wa hewa. Kwa hiyo na sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuishi kwenye certain level. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunataka kwenda huko kwenye viumbe vyenye mbawa, ni lazima kutengenezwe machines au kutengenezwe vyombo ambavyo vinatusaidia sisi kuweza kupumua vizuri wakati wa hiyo safari. Mfumo ambao unaathirika sana wakati wa safari ni mfumo wa usafirishaji hewa pamoja na mfumo wa usafirishaji damu. Yaani tunasema mfumo wa upumuaji na ule mfumo wa damu. Kwa hiyo kama mtu yoyote mwenye tatizo la mfumo wa usafirishaji hewa, yani respiratory system, kwa mfano mtu labda amepata ajali alafu akatobolewa kwenye mapafu, huyu mtu atakuwa na changamoto wakati wa kuruka kwa sababu mapafu yanahitaji certain atmospheric pressure, lakini ukienda juu atmospheric pressure inapungua kwenye ndani ya mwili wako, tunasema volume goes inverse proportion to pressure. Kwa hiyo kama unapanda juu zaidi, maanake pressure itapungua, lakini air bubble inatanuka na kutanuka. Kwa hiyo unaenda kuongeza tatizo zaidi kwenye mwili wa huyo mtu. Mtu ambaye amefanyiwa operation, kuna operation za aina nyingi. Kuna operation ndogo na operation kubwa. Operation ndogo ni lazima akae at least 3 days up to a week. Kwa mfano mtu amefanyiwa operation kama vile appendix, kwa hiyo anatakiwa akae at least 7 days. Lakini kuna watu wengine wamefanyiwa operation labda ametolewa uvimbe mkubwa kwenye tumbo, huyu anatakiwa akae siku 21 kabla ya kusafiri. Kwa nini? Tumbo linachukua hewa, na ukisafiri kama una kidonda kibichi, manake atmospheric pressure inapopungua tumbo linaweza likatanuka na linaweza kusababisha athari nyingine. Kuna watu ambao sasa hivi kumeuzuka mtindo wa kutengeneza mwili, labda mtu anaweka silicone, anajitengeneza kama hivyo. Kuna therapy ambazo zinatumika kwa ajili ya kuingiza hewa kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo hivyo pia kama amefanyiwa operation ya aina hiyo, pia anashauriwa akae at least siku 7 kulingana na tatizo hilo. Na kama kuna abiria yoyote ana tatizo la severe allergy, anatakiwa aseme mapema kabla ya kukata ticket kwa ajili ya kufanyiwa arrangement. Na ni lazima inamlazimu huyu mtu ambaye anapata hili tatizo ajaze fomu maalum inayoitwa Medical Information Form, ili kampuni ya ndege iwe na uwezo wa kutambua kuna abiria kadha wa kadha hawa hawawezi kusafiri, ama wakiwa wanasafiri lazima tufanye arrangement maalum kuwasaidia kwenye safari zao.
Tunaona kila siku ndege zinajaribu kutoa kwa dharura, kurejea kwa sababu ya medical emergency, sababu za afya, matatizo, changamoto za afya. Je, kama wale watu mnakuwa mnawasaidia, kwa nini hizi ndege zinakuwa zinarejea?
Kuna baadhi ya matatizo ambayo binadamu anaweza kupata kwenye ndege. Cabin crew sio daktari wala sio any other medical profession. Kwa hiyo kama atamsaidia, lakini lile tatizo litakuwa kubwa kiasi ambacho yeye hawezi kulitatua tena, basi hapo anatakiwa ashauriane na pilot pamoja na waongoza ndege ili kuona ni namna gani ya kumsaidia mgonjwa. Lakini kuna vitu ambavyo tunavipunguza ama tuna prevent ndege zisifanye diversion kwa sababu ya cost yenyewe kudivert au kutua kwenye kiwanja cha ndege ambacho haukutaka kutua hapo. Lakini sasa kuna wakati mwingine una daktari ndani, una vifaa, una cabin crew, lakini lile ni tatizo ambalo kama halitatibika kwenye hospitali, huyu mtu tunaweza tukamkosa. Kwa mfano, hatuwezi kufanya operation kwenye ndege. Kwa hiyo mama mjamzito labda akipata miscarriage, mimba ikitoka kwenye ndege, hiyo ni emergency lazima, na isipofanyika hivyo maana yake tunaweza kumpoteza mama.